Yes, bana, moja kati ya habari ambayo sasa hivi inazungumzwa sehemu mbalimbali hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu issue nzima ya GIGGY Money na Hamisa Mobetto. Kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba GIGGY Money bana ameweza kumshambulia Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba anakosea baada ya kutoka kimapenzi na Aziz Ki, mshambuliaji na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa kikubwa ambacho amekizungumza GIGGY Money ni kwamba ameweza kumpa tahadhari Aziz Ki na kumwambia kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ameweza kufulia baada ya kuachwa na Diamondplatnumz, Rick Ross pamoja na Kevin Swaxi all the way kutoka pale nchini Togo, na amemwambia kwamba mwanadada huyu sasa hivi amekimbilia katika kuitafuta nyota kwa Aziz Ki baada ya kukosa ile attention na pia Watanzania kuweza kumpotezea, ameamua kujirudisha kwa Aziz Ki. Sasa mengi ambayo ameyazungumza GIGGY Money na kumpa tahadhari nyota huyu wa Yanga na kumwambia kwamba huenda zile pesa ambazo amezipata hapa Tanzania zikaishia kwa mwanadada huyu. Sasa kikubwa ambacho amekizungumza GIGGY Money ni baada ya ishu yake ya ugomvi ambayo wengi wanaizungumza kwamba GIGGY Money mara nyingi amekuwa katika sintofahamu na Hamisa Mobetto. Nikumbukwe alishawahi kuzungumza kwamba maisha ya Hamisa Mobetto anategemea kudanga na vingi akavizungumza hapo way back. So this time around amekuja kumwambia kwamba Aziz Ki ni mtu ambaye hafanani kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Ukiangalia katika mabwana ma ex wa Hamisa Mobetto ni watu ambao wanamiliki mkwanja mrefu, tukianzia na Diamondplatnumz, Kevin Swaxi pamoja na Rick Ross ambao tayari walishawahi kutoka na Hamisa Mobetto, lakini this time around tumeona kwamba Hamisa Mobetto ameamua kujiweka kwa Aziz Ki. Ni issue ambayo imeweza kuzua gumzo sehemu mbalimbali pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wengi wakizungumza kwamba kwa nini Aziz Ki ameamua kuingia katika mahusiano na Hamisa Mobetto. So GIGGY Money ameamua kuachana wote wawili na kuwaambia kwamba waache tabia yao ya kutafuta attention, lakini pia akimwambia Aziz Ki kwamba sio mtu ambaye anastahili kuwa na GIGGY Money kwa sababu Hamisa Mobetto, na kusema kwamba Hamisa ni mtu ambaye kashatoka na watu wengi wakubwa hapa Tanzania. So akamwambia hivi kwamba aendelee kuwa na mpenzi wake ambaye mara nyingi amekuwa analalamika katika mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto anamuiba mpenzi wake, mwanadada ambaye anacheza katika filamu za DSTV. So of course ni issue ambayo imezungumzwa sana na GIGGY Money ameweza kuachana wote wawili na kuwaambia hawafanani. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje kuhusu couple ambayo inaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. So guys, bye bye, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.